Haya, shalom shalom, wapendwa katika Kristo, mahali pote mnanifuatilia, iwe Ulaya iwe Afrika. Haya, leo ni siku nzuri sana, tuna watu mbalimbali hapa. Tunatafuta kuleta message kidogo kuhusu mtumishi Robert from Tanzania. So tuko hapa na wakina mama, tuko na mchungaji hapa, mchungaji Pastor Amy from Bethel Pentecost Church and Manchester Ashton. So tutaanza na Mama Elizabeth. Karibu mama, tusikie utatuambia nini.
Asante. Asante sana. Asante, asante.
Karibu sana.
Asante, asante.
Haya, jambo mama.
Sijambo, sijambo sana. Shalom, shalom.
Shalom kabisa.
Ninawasalimuni wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Amen, amen. Asante.
Basi napenda niyazungumze haya katika jina la Yesu Kristo. Anipatie kibali kabisa cha kunena maneno matakatifu katika madhabahu yake.
Amen.
Basi ni kweli kama vile dada alivyoongea, tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Bishop Robert Raphael Robert kutoka Tanzania. Yeye ni mtumishi wa Bwana International. Kama unavyoona hapa katika t-shirt niliyovaa, huyu ni yeye pamoja na mke wake wanatembea internationally wakihubiri neno. Wamegundua ya kwamba ni wakati wetu hapa UK kuja kumpokea Kristo. Wale ambao hawajajua Yesu wa kweli, basi ni wakati wao wa kuja kumpokea Yesu.
Yes.
Wale ambao wana magonjwa ambao hayatoki, magonjwa sugu, ni wakati ule magonjwa sugu yanakuja kutoka. Ni wakati ambao United Kingdom inabidi kuzaliwa tena kwa mara ya pili. Kama kuna mapepo ni wakati ya kutoka.
Amen.
Ni wakati wa kuwaingilia ma Freemasonry nyumbani mwao walimolala katika ulimwengu wa kiroho na kuweza kuyatoa katika jina la Yesu. Basi tunakwenda kupasua mwamba, tunakwenda kuvuka hatua mahali ambapo kila mtu hajawahi kuingia, basi atafika mahali pale.
Wow. Amen.
Mtumishi wa Bwana anakuja kutudeliver, anakuja kutubatiza kwa mara ya pili.
Oh. Wow.
Kwa wale ambao hawajapata ubatizo wa maji wa mara ya pili kwa maji mengi, ni wakati wako wa kuja kupokea.
Oh.
Amen.
Amen. Amen.
Mbarikiweni sana, karibuni sana katika huduma hii, na itafanyika mahali hapa katika mji mzuri sana wa Manchester, na atafika London, atafika Lincoln, atafika Nottingham.
Asante.
Yeye ni mtumishi wa Bwana, haijalishi analala wapi, anakula wapi. Mpendwa, usihangaike kwamba anakula nini, unawaza nini. Ni mtumishi, ni mjakazi wa Bwana, anaweza lala mahali popote, anaweza kula chochote. Huyu ni mtumishi wa kweli katika roho ya kweli.
Wow.
Amen.
Amen.
Haleluya. Asante sana basi mahali hapa, asante sana.
Amen. Asante, tunashukuru sana kabisa.
Amina, amina. Kama kuna swali lolote basi mnaweza kuuliza tena.
Haya, hakuna tungeita mama mwingine.
Karibu mama.
Haya, wandugu wapendwa, bado tunaendelea tu hapa. Tunaenda sasa kukaribisha sasa baba yetu Pastor Amy. Karibu papa, useme neno mbili tatu kuhusu mtumishi Robert. Karibu baba. Tunasikia mtumishi Robert anakuja kutoka Tanzania. Papa, utatuambia nini? Mumetuandalia nini? Mumeandalia nini taifa la Mungu? Mumeliandalia nini?
Nikae tayari hapo.
Karibu.
Ya, kwa kweli kwa majina ni Eme Frederick Saidi. Mimi ni mtumishi wa kanisa, mtumishi maanake kusema mtumishi ni mfanyakazi kwenye kanisa la Bethel Pentecostal Church Washington, na kweli nasikia furaha kusikia mtumishi wa Mungu anakuja, Bishop Robert kutoka Tanzania, Canaan International Church. Kwa hiyo tunafurahi kumkaribisha hapa, na ninajua kama watu wa Manchester, sio tu Manchester, Uingereza, wanapata kitu kikubwa sana, baraka kubwa ya ajabu, kwa kuwa shida zote zinaweza kuwa zilitusumbua katika maisha, kupitia tu neno moja tu watu watakuwa wamefunguliwa. Kwa hiyo tunakaribisha watu waje, kwa kuwa vitu ni vizuri sana, tena vya utamu sana. Mje mkaribie kwa pamoja, najua kama tutafurahi kwa pamoja, kwa kuwa neno, kusikia neno na itabadilisha maisha yetu siku moja. Kwa hiyo mbarikiwe sana Uingereza, popote ulipo, lipa ticket, njoo Manchester. Kwanza mtumishi hata uko London ataenda, Lincolnshire ataenda, maanake yeye iko fasi yote, alisema hata barabarani anahubiri. Yeye sasa atalala nje, atalala nje. Kwa hiyo mkaribie, mtusikie kwa pamoja neno hilo, na litatusaidia sana. Mubarikiwe sana.
Haya wapendwa, tunashukuru sana mchungaji. Haya wapendwa, tuna dada anaitwa Dada Safi. Karibu sana dada, kuja useme maneno mbili tatu.
Kuhusu mtumishi Robert. Haya dada, ni sawa, unakaza?
Jambo sana dada, nashukuru sana namshukuru Mungu, mimi ni salama, lakini nashukuru Mungu sana kusikia habari ya Bishop Robert ambaye atakuja hapa Manchester.
Amen.
Kwa kweli Bishop, tunakukaribisha, welcome, kuja ulete hiyo neno kubwa la Mungu, na tunatarajia nguvu za Mungu kuziona, kwa sababu Mungu anakutumikisha kama mtumishi wake. Karibu sana, soyez les bienvenus, nous vous attendons ici à Manchester, soyez les bienvenus et nous appelons tout le monde de venir voir et participer à cette message de Bishop Robert. Que Dieu vous bénisse. Bye.
Haya wapendwa, haya wapendwa, bado tunaendelea sikia mambo matamu eh? Kwa wale hawasikii Kiswahili, hawasikii Kiswahili basi wanawaletea Kifaransa. Ni hapo mumesikia wamemiambia karibu, karibu, karibu sana, karibu. Nafikiri tumefikia mwisho. Bwana wabariki sana. Kama tulivyosema, msisahau kutuombea, pia kuombea mtumishi Robert na kuombea hiyo siku, ili Bwana ajitukuze. Amani ya Bwana na salama ya Bwana iwe pamoja nasi sote. Amen. Haya, ndugu mtazamaji, kama jinsi umesikia hapa Mama Elizabeth ametuambia, lakini utakuwa ukijiuliza sana kwa nini hawakusema address ya kwenyewe hiyo mkutano itafanyika. Usijali, tulia tu, wefuatilia. Address itakuwa hapo chini, itakuwa inapita na utaiona na utapata fasi ya kwenda. Barikiwa sana. Basi tunaendelea kuitisha mama yetu Queen Mother, tunaenda kuitisha Mama Chantal.
Amen.
Karibu sana, kuja useme maneno mawili matatu kuhusu mtumishi Robert from Tanzania. Mama anatuletea nini mama?
Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Na wasalimia na mie katika jina la Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku ya leo. Yaani tuko hapa tena kwa kutangaza habari njema ya mtumishi wa Mungu Bishop Robert wa kutoka Tanzania. Haleluya. Yaani tunamsubiri kwa macho. Manchester is ready for you.
Amen.
Manchester is so ready for you. Kwa siku ya leo, yani si wote tunasubiri, tunasema yani tunasubiri hiyo siku ifike.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tunashukuru kwa kutuletea mtumishi wa Mungu.
Asante.
Yani tuko tayari, tutakutana huko.
Asante. Asante.
Adresi gisi mama alisema itapita huko chini. Karibuni, karibuni, karibuni London, karibuni Nottingham, Manchester, everywhere you were, Scotland, karibuni, karibuni, karibuni.
Scotland yote karibu sana.
Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Asante. Asante. Amen.
Amen. Amen.
Basi barikiwa sana. Haya mtazamaji, bado tunaendelea tu. Tunamwita mama yetu anayeitwa oh, our mama. Welcome mamani. Tuko na mamani. Tusikie mamani. Karibu sana, karibu sana mama yangu. Habari kwanza mama. Mama mtumishi.
Niko hapa.
Mama mwenye nguvu.
Amen.
Amen.
Unatuletea nini? Utatuambia nini mama? Sema maneno mawili matatu kuhusu mtumishi Robert from Tanzania, alafu anakuja hapa kwetu Manchester.
Nashukuru sana na nakuwa na moyo wa shukrani kusikia mtumishi Robert atakuya hapa UK.
Welcome mama.
Tunampenda sana, tunajiandaa kumpokea sisi wamama ba Beteli.
Yes. Yes.
Ni mie mama Ani, unanifahamu kwa jina na utakuya kuniona. Tunasema asante kwa huduma Mungu alikupatia, tunaingojea kwa hamu.
Wow.
Wagonjwa tulisha kufanya bakuye wenye shida, wenye matatizo, ujiandae kule na sisi tuko tunaomba kukukaribisha. Mungu apewe sifa.
Amen. Haya mtazamaji, tunashukuru sana, tumefikia mwisho. Nafikiri kila mtu amejisikilia na bado mengine utaendelea kuyapata. Yaani utufuatilie tu kwa karibu, pia na maombi yako unatuombea, unaombea na mtumishi wa Mungu ili atembee salama kwa safari hadi atakapofika hapa. Masiku yote atafanya hapa, basi utukufu wa Mungu umufunike. In Jesus name, amen.
Amen.